Tunasema ni the Power of Prayers ama nguvu za maombi. Je, msikilizaji, maombi yanaweza kuokoa ukiwa katika matatizo? Hiyo ndio nataka tuweze kuangalia leo katika Biblia. Kwa dakika chache tutasoma vitabu vifuatavyo, na kabla ya kuingia katika mahubiri, hebu na tuweze kupata ombi. Baba na Mungu wetu uishiye juu mbinguni, nasema asanti kwa wakati huu, asanti kwa nafasi ingine hii ambayo umetujalia sisi kama vijana tuweze kukutanika hapa katika maombi haya kwenye Google Meeting, na ukaona ni vyema niweze kuwa pamoja na wana wako siku hii ya leo. Baba, ninapoenda kumega mkate wa mbingu, hebu Baba kanitumie kama chombo tu, Jehova, jina lako liweze kuinuliwa, na ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba na hata kuamini. Amen. Tutaweza kuangalia katika kitabu cha Zaburi, tutaangalia Zaburi 50 mstari wake ni wa 15. Psalms 50, chapter 50 verse 15. Nitasoma. Inasema hivi: And call upon me in the day of trouble, I will deliver you and you will honor me. Sasa kurudia, call and call upon me in the day of trouble, I will deliver you and you will honor me. Kiswahili inasema, ukaniite siku ya mateso, nitakuokoa na wewe utanitukuza. Mungu anaposema ukamuite siku ya mateso, kuita Mungu siku ya mateso, sijui kama unaweza, sidhani kwa mafikira yangu kama unaweza kumuita Mungu, Mungu nisaidie kimzaha, mpaka ukuwe umejituma katika maombi, ukaweza kupiga magoti yako ama ukaweza kukaa mahali popote pale wametulia ambapo hakuna kelele, na ukiwa hapo ndipo unaweza kuomba Mungu, kuongea naye katika njia ya maombi, ukimuomba aweze kusaidia katika matatizo yale ambayo amekupata ama mateso yale ama jambo lolote lile. So wapendwa, unapokuwa kwenye maombi unakuanga unaongea na Mungu moja kwa moja, bora naye kama bora uwe unamwabudu ama unamuomba kupitia roho na kweli, si maombi ya kimsaamsaa ama maombi ya kuonekana. Ile maombi unapoita Mungu wakati uko na shida ama wakati uko majaribu. Tutaweza kuangalia kitabu cha pili ambacho kinatoka katika Matendo ya Mitume, mahala ambapo kuna hadithi nzima ya Paulo na Sila wakati walipotupwa gerezani, na nitaangalia moja kwa moja bila kupoteza muda chapter 20, Matendo ya Mitume 16 mstari wake ni wa 25, na unasema hivi: lakini panapo usiku ule wa manane, Paulo na Sila walikuwa wakimuomba Mungu. Yaani maandiko inasema ilipokuwa usiku ule wa manane, Paulo na Sila walipokuwa gerezani, na vile mnajua gereza, yaani mtu akiwa jela pale anakuanga katika mateso. Jela ikuangi mahali pazuri, jela ikuangi mahali pana raha, vile mnajua jela ni mahali kuna mateso na ni mahali ambapo hauna freedom yoyote ile. Unakaa ukiwa umechungwa hata na askari akiwa na bunduki na mlango ukiwa imewekwa kufuli. So hawa watumishi wa Mungu walikuwa wamepigwa mapigo, kwa sababu ukirudi nyuma hapo katika mstari wa, ukiangalia hapo kuwapiga mapigo mengi, wakawatupa gerezani, wakamwamuru mlinzi wa gereza awalinde sana. So tunaona hawa watu, hawa watumishi wa Mungu walikuwa katika gereza na mlinzi wa gereza alikuwa amewekwa hapo aweze kuwalinda sana, kuangalia wasiweze kutoroka.
Lakini Roho wa Mungu naye aliweza kuwashukia wakiwa katika pale gereza. Na ndio maana unaona katika hiyo fungo la 25 inasema hivi: lakini panapo usiku wa manane, Paulo na Sila walikuwa wakimuomba Mungu. Ile njia iliweza kuokoa pale ni maombi, walikuwa wanamuomba Mungu. Wapendwa, sasa hivi uko na matatizo yote yale ama nini, wewe niweze kuweza kunyenyekea miguuni pa Yesu na ukaweze kumuita katika jaribio lolote lile ambalo uko nalo, na maombi yatakuwa na nguvu na ataweza kujibu maombi yako, kwa maana ameahidi na ametuahidi ya kwamba tuombe na tutapewa. Omba maombi, ukiniomba lolote kwa jina langu nami nitakufanyia. So wapendwa, jioni ya leo nataka tujifunze kumuomba Mungu na kumtegemea Mwenyezi Mungu katika hali yoyote ile. Ndiposa hii mstari wa 25 inaendelea na kusema hivi. Hebu nianze tena juu nikiteremuka, wapendwa, samahani kwa hilo. Lakini panapo usiku ule wa manane, Paulo na Sila walikuwa wakimuomba Mungu na kumwimbia nyimbo za kumsifu, na wafungwa wengine walikuwa wakiwasikiliza. Hiyo ni stanza, ni chapter ni verse 25. Verse 26 inasema hivi: ghafla pakawa na tetemeko kuu la nchi, hata misingi ya gereza ikafunguka, vifungo vyao vyote vikalegezwa. Wapendwa, tunaangalia katika mstari wa 26 inaweza kuiweka vizuri ya kwamba ile milango ya gereza kuliweza kukua na tetemeko kuu kupitia yale maombi watu wa Mungu waliweza kuomba wakiwa pale gerezani, ambao hawa watu ni Paulo na Sila walikuwa kwenye mateso, na yale maombi yao hayakuweza kuenda bure tu, ama hayakuweza kufungua ile gereza, pia wakaweza kuchomoka. Kwa maana ukiendelea kusema inasemekana hata huyo, ukiendelea kuangalia katika hilo fungo inasema mara na ghafla pakawa tetemeko kuu la nchi, hata msingi ya gereza ikatikisika, na mara hiyo milango ikafunguka, vifungo vyake vyote. Yule mlinzi aliyekuwa pale gerezani, yule mlinzi aliyekuwa pale gerezani akiwachunga, alipoona hayo yametokea, alikuwa anataka hata kujiua. Ndipo Paulo akaweza kumwambia usijidhuru, maana sisi tuko hapo, hatujatoroka. So katika yale maombi wale watu wa Mungu waliweza kuomba pale gerezani, hata huyu mlinzi wa gereza aliweza kuona na kweli hao watu wa Mungu wameomba maombi pia na wakajibiwa. Ila Paulo akapaza sauti yake akamwambia. Paulo akapaza sauti yake. Hii ni mstari wa 8. Ila Paulo akapaza sauti yake kwa nguvu akisema, usijidhuru, kwa maana sisi sote tupo hapa. Hayo yote yalifanyika kupitia maombi, hayakufanyika kupitia funjo. Hawakuweza kutoroka, hawakuweza kubomoa ile lango likafunguka, bali ni maombi yale walioomba wakiwa katika pale mateso pale kwenye gereza, mahali ambapo hauna hata freedom, ama mahali unakaa ukiwa umechungwa, mahali ambapo sijui inaweza sema ni nini, kwa sababu gereza kabisa, wale wanajua mambo na jela, kwa sababu tunaionanga pia na tunajua mambo za jela, mtu akuangi na freedom hata ya kuongea na watu wake. Kisha mstari wa 30 inasema hivi, 30. Kisha akawaleta nje akasema, bwana zangu, yanipasa nifanye nini nipate kuokoka? Bwana Yesu asifiwe wapendwa. Maombi haya watu wa Mungu waliweza kuomba wakiwa katika pale lile gereza yaliweza kumgusa hata huyu askari mwenye alikuwa anawalinda, na akawaita akawauliza hivi, bwana zangu, yanipasa nifanye nini? Kwa maana wale watu walikuwa wanaomba Mungu na kweli na roho. Kupitia maombi yao wakiwa kwenye mateso yaliweza kuokoa huyu askari huyu ambaye ni mlinzi wa gereza. Ndio maana unasikia askari mwenyewe anauliza, niweze kufanya nini? Yanipasa nifanye nini ndipo nami nipate kuokoka. Wakamwambia katika mstari wa 31, wakamwambia, muamini Bwana Yesu nawe utaokoka pamoja na nyumba yako. Bwana Yesu asifiwe wapendwa. Paulo aliweza kuambia ule mlinzi wa gereza, muamini Bwana Yesu nawe utaokoka pamoja na nyumba yako. Muamini Bwana Yesu nawe utaweza kuokoka pamoja samani, nawe utaweza kuokoka pamoja na nyumba yako. Ndipo Bwana Yesu asifiwe wapendwa. Hii tunaona ni sehemu ya kwanza ambayo tunaona maombi yakijibiwa na maombi ambayo yako na nguvu, ambayo ni nguvu zimeweza kutendeka kupitia maombi ya watumishi wa Mungu walipokuwa pale gerezani, ambao ni Paulo na Sila kama vile tunavyojua. Na ndio maana leo nimesema tuangalie katika nguvu za maombi, vile maombi yanavyofanya nguvu, vile maombi yanavyofanya kazi katika wale wanaomcha Mungu na kumwamini, wenye kumwabudu na roho na katika kweli. So unapoomba mwenzangu pale nyumbani ama kanisani ama mahali popote pale, unapoweka kitu mikononi mwa Mungu, unakuanga na imani atafanyika ama ni kuomba unaomba tu, bora uombe. Maana tukiangalia hii maombi ya Paulo na Sila, hii haikuwa maombi ya mzaha, ilikuwa ni maombi ambayo mtu aliomba akiwa gerezani na akaweza kumlilia Mungu wake, na ndipo neno la Mungu likaweza kutimia pale gerezani. Ile kitabu tulianza naye ya Zaburi 50. Maana Zaburi 50 mstari wa 15 ilikuwa inasema, ukaniite siku ya mateso, nitakuokoa na wewe utanitukuza. Ndio maana tunaona hapa hivi katika Matendo ya Mitume, Paulo aliweza kuokolewa, Paulo na Sila waliweza kuokolewa na Mungu wakiwa jela, na jina la Mungu likaweza kutukuzwa pale gerezani, na huyo mlinzi wa gereza mwenye alikuwa anawachunga, yeye pia akaweza kuokoka kupitia maombi ya Paulo na Sila pale gerezani. So wapendwa, unapokuwa katika changamoto, ukiona uko na majaribio mengi, usiende mbali na Mungu. Hiyo wakati ndio unafaa kukaa karibu na Mungu kabisa kabisa, maana hakuna msaada mwingine utakaoonekana isipokuwa ni kwa huyu Yesu ambaye tunaye mwabudu. So wapendwa, sidhani kama nitaendelea sana na mahubiri, but nataka kumalizia kusema hivi. Wakati unaona mwenzako amekumbwa na jambo ama na changamoto ama yuko katika mateso ama pia huko kanisa la GK Prison ambao mnahubiri kwenye gereza au wafungwa wako huko mkiwatembelea mara kwa mara, muwe mnawapea muwe mnawasaidia na kuelekeza katika maombi. In fact, nishukuru hata kanisa la SDA sana kwa mpango mzima ya kuweza kukua na makanisa katika gereza, na pia hata huku Isiolo pia tuko na GK Prison na tunaendeleshanga hii habari ya Yesu katika manjela yetu ya Isiolo. So unapoona mtu ako katika mateso ama we mwenyewe pia ukiingia katika changamoto lolote lile, hiyo ndio wakati wa kuweza kukaribia Mungu, ndio wakati wa kukaa karibu na huyu Mungu. Maana Mungu anasema ukaniite siku ya mateso, ukaniite siku ya mateso. Hiyo ni Zaburi 50. Nitakuokoa na wewe utanitukuza. Haya, hiyo ni ya kwanza. Tutaangalia kitabu cha Zaburi 46. Tutaangalia Zaburi 46. Samani. Zaburi 46 mstari wake ni wa kwanza, na inasema hivi: Mungu kwetu. Mungu, hii ni Zaburi 46 mstari wake ni wa kwanza. Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu. Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu, msaada utakaoonekana tele wakati wa mateso.
Wapendwa, mambo yanapokuwa mengi, maandiko yanatuahidi ya kwamba Mungu kwetu ndiye kimbilio. Unapopatwa na jambo fulani, kimbia miguuni pa Yesu na ukaweze kumuita, naye atakuokoa. Maana kila kitu kilifanyika katika yeye. Katika yeye vitu vyote viliumbwa. Tunajua ya kwamba Yesu ndiye njia na Yesu ndiye ufufuo na Yesu ndiye mambo yote katika maisha ya mwanadamu. Ndio maana tunasema mwanadamu yeyote yule asipoamini Yesu, asipoamini huyu Mungu, hakuna mahali anaenda. Tuambiane ukweli wapendwa, na hiyo ndio habari ile tuko nayo kwa nyakati hizi ambazo tunaishi. So mambo yanapokuwa ngumu, mambo yanapokusomba, tafadhali ingia katika maombi. Tumeona maombi yakifanya nguvu katika pale gereza, kwenye gereza pale Paulo na Sila walipokuwa gerezani, waliweza kumuomba Mungu na kumwimbia nyimbo za sifa, za kumsifu, na hayo kupitia hayo maombi yao yaliweza kuokoa roho ya yule mlinzi wa gereza ambaye alikuwa anawachunga pale. Bwana Yesu asifiwe. So nitaweza kumalizia na kitabu cha John 14 verse 13. Yohana 14 mstari wake ni wa 13. Na inasema hivi. Inasema hivi: nanyi mkiomba lolote kwa jina langu, hilo nitalifanya, ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana. Nitarudia. Nanyi mkiomba lolote kwa jina langu, nitalifanya, ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana. Wenzangu, tukiangalia hayo maandiko yote, tunapoangalia, uombe jambo lolote lile kupitia jina la Yesu Kristo, yeye mwenyewe anasema atalifanya, ili Baba ambaye ni Mungu wetu, muumba wa mbingu na nchi, aweze kutukuzwa ndani ya Mwana. So ni vizuri unapokuwa kwenye maombi pale ujue ya kwamba haya maombi unayoomba, hayo maombi unayoomba ni vizuri uweze kumhusisha Yesu hapo, Yesu Kristo, maana yeye ndiye ufufuo na yeye ndiye njia, ili yeye ile Baba aweze kutukuzwa katika yeye, maana yeye ndiye alijitoa yeye mwenyewe maisha yake, akaja akatufilia msalabani hapa duniani, ndipo tukaweza kuitwa watoto wa Mungu siku hii ya leo. Bwana Yesu asifiwe. So wapendwa, nataka nimalizie kwa kusema hivi. Mungu ametuahidi mambo mengi, mambo mengi. Hata wacha kumuomba ukiwa katika mateso, hata wakati mambo yanapokuwa sawa, usiweze kumsahau huyu Mungu, maana tumeangalia ni Mungu anayetenda makuu, ni Mungu anayeshindia watumishi wake hata wakiwa kwenye mateso, ni Mungu anayejali watoto wake kila mara tunapoita. So leo ningependa kuomba na mtu mmoja ama wawili ambaye anasema, "Hey Mungu, nifundishe njia zako, nipee nguvu, nipee uwezo, nifundishe kuomba, nifanye mtu wako Jehova wa maombi, niweze kuokoa roho nyingi kupitia maombi ambayo nitakaomba nikiwa kwenye raha au kwenye mateso." Na pia kama kuna mtu anasikia nguvu za maombi zinapungua katika maisha yake, ni vizuri uweze kuungana na kujiunga kupata nguvu ya kuomba Mungu, kwa maana tunaona hakuna njia ingine lolote ile la kumkaribia Mungu isipokuwa ni njia ya maombi. Ukijitolea kwa maombi, Mungu pia naye anakuwa karibu na wewe kila wakati. Maana huyu Mungu tunayemuomba ni Mungu ako hai na tumeona akitenda na ametendea wengi. Shadrach, Meshaki na Abednego katika pale tanuri la moto ambapo walikataa kusikiza amri ya Nebukadneza ya kuinamia miungu, waliweza kusimama na ukweli Na Mungu aliwatendea akaweza kuokoa na ule moto ulikuwa unaowaka pale. So wapendwa, ni vizuri Mungu ni vizuri mambo yanapokuwa yanapokwenda mraba ama unapokumbwa na jambo lolote ama changamoto lolote lile, ukaweze kuwa karibu na Mungu kila wakati. Na nitaweza kuomba ndipo nikaweze kumalizia mahubiri yangu hapo yale nilikuwa nimejiandaa nayo, na ikiwa ni vizuri tukikutana siku nyingine pia, jina la Bwana litazidi kuinuliwa. So tutafunga macho mahali popote pale ulipo tukaweze kupata ombi. Baba na Mungu wetu uishiye juu mbinguni, tunasema asanti kwa kuweza kunena nasi kupitia vitabu za mitume na manabii wako ambao wameweza kuziandika wakielekezwa na Roho Mtakatifu. Baba, tumeweza kuona nguvu za maombi vile zinavyofanya kazi katika wana wako, ambapo hata watumishi wako walipokuwa pale gerezani, Paulo na Sila waliweza kuomba na kukuimbia nyimbo za kukusifu, na Baba ukaweza kuwashindia na ile milango ya gereza ikafunguka, na pia ukaweza kuokoa yule askari alikuwa pale na jina lako likapata kutukuzwa Baba katika ile nyumba. Baba, leo tuko mbele ya uso wako masaa haya ya usiku ya jioni, tukiwa kama vijana na pia watu wazima wale wako ndani. Jehova, tumejikabidhi mikononi mwako, zidi kututia nguvu, zidi kutuongoza katika kila jambo Baba, na ukaweze kutia viongozi wa kikundi hiki nguvu na kanisa nzima la GK Prison Meru, wakaweze kuendelesha mpango huu na ukaweze kuwatia nguvu pia, na ukawaondolee yale yanayowasumbua kupitia njia moja ama nyingine. Jehova, akaweze kuendelea na kazi hii yako Mwokozi. Baba, nimekabidhi kila mmoja ambaye amekuwa pamoja nasi mikononi mwako. Baba, hebu kakutane na mahitaji yake, kamshindishie Jehova yale yote anayohitaji. Wewe ndio unaowajua zaidi ya vile tunaowajua Mwokozi. Baba, nimesema asanti kwa kuweza kunitumia nikaweza kuongea na wana wako, na ni katika jina kuu la Yesu Kristo aliye Bwana na mwombezi wetu tumeomba na kuamini. Amen. Asante sana dada Irene.